Hii niseme breaking news. Ehe, breaking news hii.
Leo hiyo.
Na ina ku breaking news.
Exclusive hiyo. Lete, lete, lete.
Haya mambo yanayoendelea nafikiri umeona eh? Watu kuna sura yake wameitengenezea. Kwamba sura yake imeitengenezea kwamba mwisho wa picha itaingia, ushaelewa vizuri yani, itaingia kwenye mamlaka. Wataingia wenye mamlaka mwisho wa picha. Na mamlaka wa nchi.
Kwenye mamlaka ya mpira au kwenye mamlaka ya
Kwa hapo mtu aje sishashindwa huko. Alafu wakiingia wenye mamlaka maana yake kuna mtu ndo wanamtegemea mwenye mamlaka yake mwenyewe. Ndo awe wanasema wazungu wanasema final say nipatie hapo Nashukuru.
Useme ule wa mwisho ule.
manake raia namba moja.
Sasa final say kasema asihusishwe na masuala haya. Wamalizane benyewe kwa benyewe.
Kwa wenyewe.
Sasa hivi na focus mambo mengi, watu wanataka maji, wanataka nini. Huku nishafanya sana, kama wenyewe sasa waweze kujiendesha watakuwa hawana akili timamu. Kwa mambo yao wamalizane wenyewe wenyewe. Hiyo za ndani yani. Nakupa Ahmed, ndani. Yaani hataki kuhusishwa.
Nani sasa?
Sasa wewe wenyewe utataka kuchomoa, nishakwambia wenye mamlaka. Sasa ukisikia mamlaka, wafikiri mtu akisema bana hili tutaipeleka sehemu fulani, wafikiri wanampointi nani pale Ahmed? Bana tuna shida yetu tutaipeleka Wasafi, wanampointi Kadomomo.
Ah ah.
La, mwenye Wasafi nani? Sasa ndio hivyo. Sasa mwenyewe yuko busy na mikakati yake sasa hizi. Kuna mambo ya msingi kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha kugusa wananchi. Sababu unajua Oktoba, unafahamu vizuri eh? Huu tuko mwaka na niliu. Wewe wananiliu. Sasa akasema wenyewe kwa wenyewe maliza ni nyinyi watu wazima. Sasa
Kuna mambo mengine ya msingi huku
na hao wengine kwa nini wapata power kama sisi? Hatudumbukii kwamba hii bato limegawanyika. Kuna bato la kimya kimya na kuna bato la mtandaoni unayaona. Bato la kimya huku kuna watu wanao ambao wapo kwenye mamlaka. Wanasema kita wa huku wanasema sikizeni abaki pijwi.
itapigwa. Kipigwi.
Mwana ngoma hiyo sasa hapa nyinyi fanya chochote nimechokijua nyinyi, sisi tupo.
Ebane.
Sasa tutaangalia kwenye powerful, nani mwenye powerful?
Du.
Tutaangalia sasa nani ambaye ana watu wengi.
Kwa hapa watu wanatunishia na misuli.
Misuli. Misuli yani misuli. Sababu ukiangalia sasa ile mimi nichopenda kwa upande huu mwingine ambao wenyewe wakwambia Waswahili wao ndio waliopumua afu wamefunika zao na blanketi. Yani wao wamejitoa. Kwa hiyo ili jambo hili limebaki la aliahirisha na wao hapo wale watu wana akili sana. Wao kimya.
Walio?
Wao kimya.
Awambia walifunika zao la blanketi ya.
Au ushaelewa vizuri. Wamechafua ile hewa afu akafunika zao na blanketi.
Wow.
Afu wao duki.